Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nataka tukawafahamu viumbe walrus, tembo bahari walrus. Viumbe wanaopatikana kaskazini mwa dunia katika kanda za baridi zaidi kama ambavyo unaweza kuona. Sehemu zingine zote hawapatikani. Wanaishi katika bahari lakini sehemu zenye baridi kali, wenyewe wanaita polar regions. Tufahamu kwa kina wana sifa zipi viumbe hawa wa ajabu wenye meno mawili marefu yanayowafanya wafanane kabisa na mikonga ya tembo, kitu kinachowafanya na wao waitwe tembo bahari. Hawa viumbe huweza kukua mpaka kufikia uzani wa tani 1 au kilogramu 1000. Ni viumbe wanaokula nyama na mimea zaidi vikiwa ndani ya bahari. Kisayansi wanaitwa Odobenus rosmarus. Kisayansi wanaitwa Odobenus rosmarus. Huweza kwenda chini ya bahari mpaka mita 90. Ni diver wazuri sana wanaoweza kwenda chini ya bahari. Hupumzika sehemu zenye barafu na baridi kabisa, na wao hujisikia vizuri zaidi kwa lile baridi. Tembo bahari hukua mpaka kufikia urefu wa mita 3.6 sawa na futi 13. Viumbe hawa ambao ni kingdom ya Animalia na phylum ya Chordata wana meno makubwa sana ambayo huendelea kukua maisha yao yote hata baada ya wao kama mwili kuacha kukua, lakini meno huendelea kukua hata uzeeni. Meno haya makubwa mawili yapo kwa viumbe wote wa kike na wa kiume katika jamii ya walrus au tembo bahari. Tembo bahari walrus huishi miaka mpaka 40. Viumbe hawa huishi kwa makundi yanayoitwa herds. Predator wao wakubwa au viumbe wanaoweza kuwamaliza viumbe hawa ambao huwala ni pamoja na orca au killer whale, aina ya nyangumi wadogo ambao wanakula viumbe wenzao wakiwemo hawa walrus. Lakini pia viumbe wengine wanaowala viumbe tembo bahari au walrus ni pamoja na polar bear, dubu wa ukanda wa baridi. Dubu wa ukanda wa baridi polar bear huvizia muda ambao viumbe hawa tembo bahari wanapumzika, ndipo na wao huenda na kuvamia na kupata mmoja wao kama kitoweo. Hata hivyo, kubadilika kwa tabia ya nchi ndiko kunakoweka hatarini zaidi viumbe hawa ambao wanategemea baridi, lakini dunia inazidi kupata joto na barafu.